Juni kwa taarifa yako hiyo. Na tukivuka mipaka, kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF nchini Afrika Kusini, Julius Malema, anasema chama chake kiko tayari kushirikiana na kile cha African National Congress ANC kinachoongoza kwa wingi wa kura katika uchaguzi mkuu uliokamilika ili kubuni serikali mpya. Huku asilimia kubwa ya matokeo ikitangazwa, ni dhahiri kwamba chama cha ANC kilichoongozwa kupata ushindi kwa mara ya kwanza na marehemu Nelson Mandela kitalazimika kubuni muungano na vyama vingine ili kisalie mamlakani.
Chama cha ANC ambacho kwa wakati mmoja kiliongozwa na aliyekuwa rais wa Afrika Kusini marehemu Nelson Mandela kimepata pigo ya matokeo mabaya zaidi ya uchaguzi mkuu kuwahi kushuhudiwa tangu kutokomezwa kwa sera za ubaguzi wa rangi miaka 30 iliyopita, huku asilimia 99 ya kura ikiwa tayari imehesabiwa. Chama cha ANC kina asilimia 40 ya kura kitaifa, idadi ambayo imeshuka ikilinganishwa na uchaguzi uliopita ambapo kilizoa asilimia 57, huku kikishindwa kufikisha asilimia 50 inayohitajika kubuni serikali pekee. Hii ina maana kuwa chama cha ANC kitalazimika kugawana mamlaka na chama kimoja au vyama vingine zaidi. Kiongozi wa chama cha EFF nchini humo Julius Malema amesema chama chake ki tayari kubuni serikali mpya kwa pamoja na chama cha ANC.
Now that the parliamentary majority of the ANC has been broken and there is no single political party that can constitute government on its own, we as the EFF will be engaging with different political parties on how we elect leadership of parliament and constitute a government that will lead South Africa for the next 5 years. We will engage with all political parties with an appreciation that a government should be constituted within the next 14 days.
Kufikia sasa chama cha DA kilicho cha pili kwa ukubwa kimezoa asilimia 22 ya kura. Chama kipya cha MK kinachoongozwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma kimeibuka katika nafasi ya tatu kwa asilimia 15. Chama cha MK kimechukua nafasi ya EFF kilichopata asilimia 9 ya kura. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.